Uchumi ni sauti. Kuna watu ambao hawajuagi uchumi una sehemu, yaani uchumi unakupa mamlaka. Sijui kama mnafahamu hivyo. Yaani hata kwenye kutaka nafasi mbalimbali uchumi una sehemu. Au mnanibishia jamani? Hata uwe na sauti baba pale nyumbani, uchumi wako na sauti. Sasa wewe baba, sitaki kusema mengi, wewe fanya mama ndio mjasiriamali, aende mnadani anakuletea ugali, aende hivi, sauti yako inaanza kupungua. Au naogopa jamani? Sauti ya nyumbani ni uchumi. Sasa nimefikiria tunahitaji mambo mengi ili kuboresha uchumi, na mama yetu Samia Suluhu Hassan anapambana kuona kwamba Watanzania sasa tusogee tuende kwenye uchumi wa wakati, kwa sababu ulikuwa ukiangalia zamani pato la kila Mtanzania ilikuwa chini ya $1. Nafikiri mnajua thamani ya $1. Siku moja Mtanzania alikuwa anapata chini ya $1 sasa na $1. Tunatakiwa tutoke hapo. $1 ni sawa na shilingi za Kitanzania 2700 au 3000. Ndio ilikuwa maisha ya Mtanzania. Of course ni wastani. Kuna tajiri sana, kuna yule wa chini sana. Lakini sasa tumetoka hapo. Na kipindi hiko wastani wa Mtanzania alikuwa anapata 320,000 kwa mwaka. Sawa eh? Lakini sasa hivi at least pato la Mtanzania imefika kwenye milioni 2. Kwa hiyo tunaendelea kusogea. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan anasema kiwango cha Mtanzania sasa hivi kisibaki kwenye $1, kiende angalau $10 kwa siku. Pigeni Samia Suluhu Hassan. Lakini kufikia hapo kunataka mkakati. Mkakati mmojawapo ni kazi. Na ndio kauli mbiu yake inasema hapa nini? Tumeendeleza lakini kazi iendelee. Ni kuchapa kazi mtu kwenye uchumi wakati, lakini kazi inapaswa kuwa na maarifa. Sawa ndugu zangu, kazi ziko nyingi. Mimi najua nyinyi ni wakulima na wafugaji, wakulima wengi, watu wa Magugu, si ndio? Lakini tuna kipindi cha kilimo, tuna kipindi tunaboresha. Hata hicho kilimo tuende kilimo cha biashara. Hata ufugaji tufanye ufugaji wa kibiashara. Hata hizi biashara tufanye biashara ya nini, ya kiteknolojia. Magugu oye! Kwa hiyo ndugu zanguni, lengo kubwa la mimi kuleta mafunzo haya Manyara mojawapo ndio hiyo, kwamba watu wanahitaji maarifa. Semeni maarifa. Ulimwengu tunaenda ni wa teknolojia. Sio kwamba hatulimi, tunalima, lakini tunahitaji maarifa kwenye kilimo. Tunahitaji maarifa kwenye ufungashaji. Tunasema kuongeza mnyororo. Ukilima mpunga wako ukaleta na mawe na kila kitu, bado hujaweza kupata bei. Ukichukua mahindi yako ukachanganya, mengine ameoza, mengine amefanyaje, bado hujapata nini? Fedha. Kwa hiyo tunahitaji maarifa ili tuweze kufanya biashara. Sawa ndugu zanguni? Kwa hiyo nikasema watu wanahitaji maarifa. Kuna shughuli ndogo ndogo ambazo kila mmoja anaweza kafanya. Wanaume wana shughuli wanafanya, kina mama wana shughuli wanafanya, vijana kuna shughuli wanafanya, lakini wanahitaji maarifa. Kwa hiyo nia yangu kubwa ni kupita na nimeomba watu wa Star Entrepreneurship hawa kwamba jamani, hivi vikundi vya Manyara hebu tuwape maarifa. Tuanze na shughuli ndogo ndogo. Unapoanza maisha lazima unaanza na shughuli ndogo ndogo. Na mimi nilikuwa nasema fuatilieni historia za matajiri wengi. Kila tajiri ukimsikiliza alianza na kuku, alianza na tumbuzi, alianza kulima kidogo, si ndio jamani? Hata kama anasafirisha mazao, alianza mdogo mdogo, amepeleka gunia 10, akaungana na mtu, siku nyingine akapeleka 50, siku nyingine lori peke yake amepeleka mpunga, baadaye amekuwa tajiri. Sasa na sisi tunaanza mdogo mdogo. Sawa ndugu zangu, tunaanza mdogo mdogo, lakini kwa maana gani? Tunafanya vile vitu ambavyo vina soko, vina mahitaji. Sawa? Tunafanya vile vitu ambavyo mtaji hautakuwa pasua bongo. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo maana mnaona mkijifunza vitu vyenu, tumeanza vile vitu vya kawaida. Baadaye mkiniambia tusogee tulete viwanda, mimi nipo pia. Lakini hivi vya sasa hivi tuweze kufanya ili mtu yoyote. Kuna vijana wamemaliza vyuo katika hatua mbalimbali, lakini pa kuanzia hawana, pengine hawana mtaji, hawana mashamba, hawana mabanda makubwa, na wao wana shughuli ya kuweza kufanya. Na ndio maana nilikuwa nalenga pia kikundi hili la vijana. Nilikuwa naongea wakati mwingine kwamba vijana wa Tanzania sasa hivi kuna nafasi imetangazwa tangazwa, si ndio, za elimu, za afya. Hatuwezi kuchukua vijana wote wanao graduate Tanzania. Ukiangalia wastani kila mwaka kuna watu wanaingia sokoni zaidi ya 800,000 vijana waliomaliza form 4 wanaingia sokoni, wengine hawajapata kuendelea, waliomaliza certificate wanaingia sokoni, waliomaliza diploma wanaingia sokoni, waliomaliza degree wanaingia sokoni. Ukienda halmashauri kama kweli wanataka kazi zile kazi special, ile fomu ajira.
Ukienda halmashauri, ukiacha kada ya walimu pengine inaweza kuchukua watu wengi, ukaacha kada ya afya pale, ukimkuta mhasibu ni mmoja na wasaidizi wake, afisa utumishi ni mmoja, mkurugenzi ni mmoja, wanasubiria mpaka staafu miaka 60. Lakini huku kuna madiploma, kuna madigrii, kuna mamasta amegraduate, wote wanaenda kufanya kazi wapi? Kwa hiyo suala la kujiajiri liko pale pale kila siku. Na mimi niwaambie siri moja. Kwa mfano, mnajifunza utengenezaji wa keki, sijui kama hilo umeshatengeneza. Siku hizi keki ukiiboresha vizuri, keki ina matumizi ya kila siku. Kuna birthday keki inatakiwa, uongo jamani? Kuna harusi keki inatakiwa, tunaenda graduation keki inatakiwa. Sasa hapo hasara unapata wapi? Shida ni kutengeneza kitu ambacho hakina soko. Vitu vyote ambavyo Star Entrepreneurship wanawafundisha ni wabunifu, ni wawezeshaji wazuri, ni vile ambavyo viko sokoni. Ukitengeneza mabatiki hayana soko, si tunavaa kila siku? Ehe. Kwa hiyo tunatengeneza vitu ambavyo vina soko, mtaji wake ni mdogo na unahitaji nafasi ndogo. Ndugu zangu, kwa hiyo baada ya kufanya ubunifu na kusema kwamba malengo yangu ni haya, kila mafunzo yana gharama. Hebu semeni gharama. Lakini mbunge wenu viti maalum nimesema tutabeba sehemu ya gharama ili mafunzo haya yawafikie watu wote. Ndiyo, ukiona wawezeshaji wako hapa, kwao ni Morogoro hao na ofisi zao ziko Morogoro, lakini wamezunguka Mbulu, wamezunguka Hanang', wameenda Kiteto, wameenda Simanjiro, hapa Babati ndo tunafunga kazi. Kote huko wanahitaji kulala, wanalala gesti. Kote huko wanahitaji kutembea na magari, inahitaji mafuta, si ndio jamani? Wanahitaji kula. Kwa hiyo ni gharama, ndugu zangu, gharama hizi tumeshare, wenzangu wamejitolea kwa kiasi, gharama zingine nachangia mimi. Nafikiri mkikaa kwenye ukumbi pia huu unalipwa, lakini gharama ya kwenu ni moja, sawa? Mama, ukipika chakula alafu hakina walaji, pia utakuta hutajisikia vizuri, si ndio? Ni jambo baya sana, pamoja na maandalizi yote, eh? Ni nyie ndio mnapaswa kuja, na nyie mnakuja hapa kwa gharama gani? Kwanza ya kutoa muda wenu. Hebu semeni muda. Time is money. Wazungu wanasema muda ni gharama.
Kwa majina naitwa Mohamed Mohamed. Mimi ni mjasiriamali, nimehudhuria mafunzo haya kwa siku kadhaa. Kitu ambacho tunatarajia baada ya kupata mafunzo haya, kwanza ni kujiendeleza, lakini pia kuwahi fursa ambazo zitajitokeza, lakini pia kuendelea kuingia kwenye biashara ambazo hatujawahi kuzifanya, kwa sababu vijana tuna baadhi ya biashara ambazo tumewachia wazee, lakini kupitia mafunzo haya basi tumeona kuna haja ya kuingia kwenye biashara zozote zenye fursa au zenye fedha, kwa sababu tumeona kila eneo kuna tija, na ndio maana tumekuja kuongeza kile ambacho tunacho na kitutoa hatua moja kwenda hatua nyingine.
Naitwa Mwanaisha Mpinga, ni mjasiriamali mdogo mdogo, nafanya biashara ya duka la rejareja. Matarajio ya semina hii na mafunzo, tunatarajia kwenda kuwa wajasiriamali wakubwa, kutumia mafunzo hayo kwa ukamilifu na kuyafurahia. Yaani tupate kipato. Jinsi tulivyokuwa tunafanya biashara tulikuwa tunafanya kiholela, lakini kupitia semina hii tutakwenda kufanya kitaalamu zaidi.
Majina yangu naitwa Neema Matayo Isane, naishi Manyara Magugu, mtaa wa Mbugani. Katika mafunzo haya tumejifunza mambo mengi, lakini tayari kuna yale ambayo tayari tutaenda kuyafanyia kazi, kwa mfano ufugaji wa kuku, utengenezaji wa sabuni na vitu vingine ambavyo tumejifunza, ujasiriamali wa kilimo biashara hivyo.
Kwa majina naitwa Luka Felician Doga kutoka kijiji cha Mapea. Nimejifunza ujasiriamali na mimi baada ya hapa kwenye ujasiriamali huu nimetoka nimejifundisha vitu mbalimbali, ufugaji wa kuku, utengenezaji wa batiki na kesho tunajifundisha utengenezaji wa keki. Kwa hiyo sisi kama wana Magugu, kesho tunataka tuonyeshe kitu ambacho tumejifunza kwa nadharia na vitendo.
Kwa majina naitwa Joseph Michael, napatikana hapa Magugu, kwa jina maarufu ni Chinga Du, Chinga wa Dunia, Chinga muuza mayai ya kuchemsha pia na karanga, kwa jina nafahamika kama White. Mafunzo haya yameniongezea mbinu za kupambana, ni jinsi gani ya kulinda mtaji na ni jinsi gani ya kukuza biashara yangu.